Unaona mimi nimekaa hapa kutokana na juhudi yangu mimi mwenyewe huko nyuma. Nilipelekwa tu madrasa. Babangu alinitoa akanipeleka Lamu, nilipomaliza kule akanipeleka Tanga. Kutoka hapo nimezunguka zunguka mimi mwenyewe. Leo nakaa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, mna watu wanagombania mlango wangu hapa. Wao muone? Hamjiulizi basi. Na wengine nawafukuza sasa, jamani sasa hizi nasomesha msije. Lakini wale wote yahtajuna ni wananihitaji kutokana na ile kujipeleka peleka kwangu na kujisogeza sogeza kule kwa siku nyingi tu. Sasa nawe chukua mfano huo, na kipindi chako ni ukikikosa hichi akirudi mzee, yaani utabaki wewe mtu wa kulaumu tu wakati wote. Hii ndo kazi kubwa hii. Heshima iko hapa, ustaa uko hapa. Yaani wewe unakuwa uko katikati ya wote yani unahitajiwa na watu amuoni. Yaani wewe ni daktari wa nyoyo za watu wote. Ndio maana mmoja katika sasa alilmu ilmani, alilmu basi, alilmu ilmani. Ukiwa fundi wa redio, umeelewa? Watakujia wenye redio tu. Kuna wengine haona redio na hawana haja redio. Utampata? Ukiwa fundi wa pikipiki watakujia watu wa boda boda, mwenye basikeli atamtafuta basikeli mwenziwe huko. Lakini ukiwa wewe fundi wa hiki utajiwa na mwenye basikeli, mwenye boda boda, mwenye nini? Gari, pikipiki ndio hiyo hiyo. Umeelewa? Mwenye kuuza nazi, watu wote watakujia wewe. Hamjaona hiyo picha rahisi tu? Waulizeni wenzenu wanayaona mambo. Watu wote wanahakikisha huyu kumbe mtu mwema. Utume kwa sababu umekaa wa kuntum ummatan wasata litakunu shuhadaa wa yakuna rasulu alaikum. Yaani unakaa katikati ta. Kila mtu muuza samaki atakuja kwako, muuza mbuzi tena wanakuja hasa wanakusudia. Lakini wewe unaiacha hii nafasi, unalala lala, unanikimbia mimi. Mimi nikukimbie wewe. Mimi nikukimbia. Ukiona Mwenyezi Mungu anavyosema hapo, mkiniomba msiniombe mimi mnipunguzi, na nikiwapa nisipowapa mnipunguzi. Kwa hiyo haya mnaoambiwa hapa kila siku ni kwa ajili yenu nyinyi wenyewe mzee, na mtashukuru huko mbele. Mimi mpaka sasa hivi nikikaa, umeona mkiingia ofisini kwangu hapa, kuna watu nimeweka picha nimebandika. Maana hata sijui niwalipe nini, bora niwe nawaonaona tu. Ndio hicho baki. Kenda hivi Muhammad Ayubu kaka hapa, Habib Ali bin Ahmad al-Badawi kaka hapa, Habib Omar bin Ahmad bin Simet kaka hapa, Sheikh Muhammad Ramia kaka hapa, Sheikh yaani wale watu mimi nafikia kuwaona kama naongea nao mle ndani. Kwa nini? Kwa sababu fadhili kubwa kabisa wamenisaidia. Natembea nasemaje wakitu ata uthuraya na miguu yangu.